Teknolojia imeleta matokeo makubwa sana kwenye maisha ya binadamu. Hebu chukulia mfano miaka 20 iliyopita, namna ya kuwasiliana ilivyokuwa. Watu walilazimika kutumia barua kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, huku pesa kutoka kwa ndugu zikitumwa kwa kutumia posta au kuagizwa kwenye magari. Lakini leo mambo ni tofauti kabisa. Hii ni kwa sababu ya ugunduzi wa simu ya mkononi. Licha ya mambo mengine yanayotokea kwenye simu kwa hivi sasa, ugunduzi wa simu umerahisisha mengi na kufanya watu kuwa karibu zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Ukiachana na makampuni mengine yanayotengeneza simu za mkononi, Apple na simu yao ya iPhone ni moja ya wazalishaji makini na wenye ubunifu mkubwa sana walioliteka soko katika ulimwengu wa mawasiliano ya simu. Tangu ilipozinduliwa mwaka 2007, simu za iPhone zimekuwa bidhaa zenye thamani ya hadhi kubwa sana kwenye jamii na watumiaji kote duniani. Imefikia hatua binadamu tulio wengi tumejijengea mawazo kwamba ili uonekane mtu mwenye hela na maisha mazuri, basi lazima umiliki iPhone, tena toleo jipya, na kama sivyo, basi utaonekana bado sana kwenye maisha. Huenda unamiliki iPhone, haijalishi ni toleo gani, au huenda una ndoto za kumiliki simu ya aina hii, lakini haujui mengi kuhusu simu hizi zinazotolewa na kampuni ya Apple. Yawezekana una maswali mengi sana kuhusu bidhaa hizi. Usijali kabisa, kwani katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu PJ Asenga, nimekuandalia majibu ya maswali yako. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mpaka sasa hatuwezi kubishana kwamba YouTube inaweza kuwa ajira kwa yeyote yule, na unaweza kujipatia kiwango kizuri cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini si kila mmoja anaweza kutengeneza story kama tunavyofanya Bongo Fasta. Ndio maana tumeamua kukuletea huduma ya kukuzia story ambazo unaweza kuziweka kwenye YouTube channel yako. Kama tayari una YouTube channel na umekuwa ukitazama Bongo Fasta na ukapenda stori zetu, tafadhali usizichukue na kuziweka katika chaneli yako, kwani lazima tutakuadhibu. Lakini unaweza kuwasiliana nasi na ukachagua stori yoyote unayoitaka, nasi tukakuuzia kwa gharama nafuu kabisa. Na kwa wale wasioweza kurekodi katika ubora ambao tuko nao, unaweza kuongeza kiwango kidogo cha pesa nasi tukakurekodia maalum kwa ajili ya chaneli yako. Hivyo ingia katika chaneli yetu ya Bongo Fasta, chagua stori unazozihitaji, kisha wasiliana nasi kwa simu namba 0765535982. Mwanzoni mwa miaka 2000, Apple ilijulikana sana kwa kompyuta zake za Mac na vifaa vya kusikilizia muziki vya iPod. Hata hivyo, Steve Jobs ambaye alikuwa ni mwanzilishi mwenza na mkurugenzi mtendaji wa Apple, aliona fursa ya kuunda aina mpya ya kifaa ambacho kilichanganya vipengele vya simu na iPod, ambapo mnamo mwaka 2005 kampuni hiyo ilikusanya timu ya wahandisi na wabunifu kwa ajili ya kufanyia kazi mradi huo, mradi ambao ulipewa jina la Project Purple. Timu hiyo ya wahandisi ilifanya kazi kubwa kuhakikisha jambo hilo linakamilika na kuendana na kile mkurugenzi mtendaji Steve Jobs alichokiwazia. Walifanya majaribio mengi ya miundo na vipengele tofauti, lakini changamoto zilikuwa nyingi sana kipindi hicho, na miongoni mwa changamoto kubwa sana ilikuwa ni jinsi ya kuunda skrini ya kugusa, yani touch screen, ambayo ilikuwa nyepesi na rahisi kutumia. Na ili kufanikisha hilo, waliamua kutengeneza skrini nyingi za kugusa, kisha kuchagua walioona inafaa na kuendana na kile walichokihitaji. Ilipofika mwezi Januari mwaka 2007, Bwana Steve Jobs alizindua simu ya kwanza ya iPhone kwenye mkutano wa Macworld uliofanyika huko San Francisco nchini Marekani. iPhone ya kwanza ilikuwa ni bidhaa ya kimapinduzi iliyounganisha simu kwa ajili ya mawasiliano, iPod kwa ajili ya muziki na kifaa cha intaneti. Ilikuwa na skrini ya kugusa yenye inchi 3.5 na kamera yenye megapixel 2, huku ikiwa na muundo na muonekano maridadi kabisa. iPhone hapo awali ilianza kupatikana kwa watumiaji wa mtandao wa simu wa AT&T pekee Marekani na ilipokelewa kwa mapokezi tofauti. Baadhi ya watu waliisifu kwa muundo wake na vipengele vyake vya ndani, huku wengine wakiikosoa bei yake iliyokuwa juu sana na utendaji wake wakadai kuwa ni mdogo. Lakini simu ya iPhone ilipata mwamko na watu wengi waliojitolea kuiunga mkono. Hatimaye iliuza zaidi ya simu milioni 1 ndani ya siku 74 tu za kwanza. Kwa miaka mingi, Apple imeendelea kuboresha simu zake za iPhone. Mnamo mwaka 2008 walitoa iPhone 3G ambayo ilianza matumizi ya mtandao wa internet yenye kasi ya 3G pamoja na GPS.
Ilipofika mnamo mwaka 2009, walitoa iPhone 3GS ambayo ilikuwa na prosesa ya haraka na kamera yenye ubora wa hali ya juu kuliko matoleo yaliyopita. Mnamo mwaka 2010, Apple ilitoa toleo lingine la iPhone 4. Hii ilikuwa ni simu yenye muundo mpya kabisa, tofauti na matoleo ya nyuma. Hili ndilo toleo la kwanza kabisa la iPhone lililokuja na mtindo wa kamera ya mbele na video. Kipengele hiki kiliwaruhusu watumiaji kupiga simu za video, yani video call. iPhone 4 pia ilikuwa simu ya kwanza kabisa kupatikana kwa watoa huduma za mitandao ya simu wengine nchini Marekani. Mnamo mwaka 2011, Apple ilitoa iPhone 4S ambayo ilianzisha mfumo wa ulinzi uliokuwa madhubuti zaidi kuliko matoleo ya nyuma. Ni simu iliyokuja na mfumo wa kuweka neno la siri kwa kutumia sauti. Hiyo ilikuwa hatua kubwa sana kwenye masuala ya teknolojia, hasa kwenye vifaa vya mawasiliano duniani, na mfumo huo ulifungua njia ya makampuni mengine ya simu kuamua kutengeneza mifumo ya aina hiyo kwenye simu zao. Ilipofika mwaka 2012, Apple ilitoa iPhone 5 ambayo ilikuwa na skrini kubwa zaidi yenye inchi 4 na msaada kwa mitandao ya data ya Light, yani 4G. Kampuni ya Apple haikuishia hapo katika kutoa mwendelezo wake, kwani mnamo Septemba 2014 ilitoa simu za iPhone 6 na 6 Plus. 6 Plus ilikuwa nyembamba zaidi kuliko matoleo ya awali. Ilikuwa na toleo jipya la mfumo wa uendeshaji, yani iOS 8. iPhone 7 na 7 Plus zilitolewa mnamo Septemba 2016. 7 Plus ilikuwa na kamera iliyokuwa na maboresho ya hali ya juu. Kuanzia kwenye toleo hili, iPhone ndipo wakaondoa tundu la kuchomeka earphone kwenye simu zao, na hapa ndipo Apple ilianzisha vipokea sauti maarufu kama AirPods, vipokea sauti visivyotumia waya ambavyo vinaweza kuunganishwa kwa kutumia teknolojia ya Bluetooth. Mnamo Septemba 2017, Apple ilitoa iPhone 8 na 8 Plus. Miezi miwili baadaye, Apple ilianzisha iPhone X ambayo skrini yake ilifunika sehemu yote ya mbele ya kifaa hicho, huku kitufe cha nyumbani yani home button kikiondolewa katika toleo hili. Na watumiaji hawakutumia tena alama zao za vidole, lakini badala yake walitumia utambuzi wa uso yani face recognition katika kufungua simu zao. Mwanzoni mwa miaka 2020, miundo mipya ya iPhone ililenga maboresho ya kamera, ubora wa skrini na uwezo wa uchakataji. iPhone 11 Pro na Pro Max zilizinduliwa Septemba 2019. Zilikuwa miundo ya kwanza kuwa na kamera tatu nyuma, kamera ya tatu ikiwa na uwezo wa kupiga picha za pembe kubwa. Mnamo Septemba 2022 ilikuwa mara ya mwisho kwa kampuni ya Apple kutoa matoleo ya simu zao za iPhone 14, ambapo ilitoa iPhone 14 na 14 Pro. Hizi zilikuwa miongoni mwa simu zilizopendwa na watu wengi. Wengi walilisubiri kwa hamu toleo hili, na sifa yake kuu ya macho matatu iliwateka wengi. Licha ya bei yake kuwa juu, lakini bado watu waliinunua. Kabla sijahitimisha makala hii, naomba nikujuze kuwa toleo jipya la iPhone 15 linadaiwa kuja miezi michache ijayo. Taarifa zinasema kuwa kutakuwa na aina nne za iPhone 15 zenye ukubwa sawa na iPhone 14. Toleo hilo litakuwa na maboresho makubwa sana na linatarajiwa kuwa na teknolojia kubwa ya kamera yenye lenzi kali zaidi, mfumo mpya wa kisasa wa chaji na mambo mengine mengi. iPhone 15 inatarajiwa kuingia sokoni katikati ya mwaka 2023. Katika suala la bei, inatarajiwa kuuzwa bei sawa na iPhone 14. Takwimu zinathibitisha kuwa Apple wanajitahidi kutoa toleo jipya kila mwaka, huku kila moja likiwa na maboresho fulani ambayo huwavutia watumiaji. Maajabu ya Apple ni kuwa hutoa simu kwa namna tofauti tofauti. Hutoa nyingine zenye saizi ndogo kabisa lakini zenye uwezo mkubwa, huku nyingine zikiwa na skrini kubwa na kamera bora zaidi. iPhone ni simu pekee zinazotajwa kuwa na ulinzi imara ukilinganisha na aina nyingine za simu. Hivi leo iPhone ni moja ya bidhaa maarufu zaidi na zinazotambulika duniani. Pia zimekuwa ishara ya hadhi, huku mamilioni ya watu duniani kote wakingoja kwa hamu kila toleo jipya linalokuja. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.